Tarumbeta. Huyu mtu anapenda kuangaliwa sana na watu wengi.
Leo sio siku ya kununa, ni siku ya kufurahi, ni siku maalum sana sana.
Tukio kubwa la leo ni mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo tunawaona wenzetu wamehitimu masomo yao katika ngazi mbalimbali kuanzia cheti, stashahada, astashahada na shahada. Miongoni mwenu mpo ambao ni watumishi wa umma, wafanyakazi katika sekta binafsi, mliojiajiri kwa maana ya wajasiriamali, na wale ambao mlijiunga na masomo ya chuo kikuu mkiwa bado hamjawahi kuajiriwa au kujiajiri mara baada ya kuhitimu pengine kidato cha sita. Wote kwa ujumla wenu, baada ya kuhitimu elimu yenu leo, kwa namna moja au nyingine, mna shauku kubwa ya kujipatia maendeleo binafsi. Katika hili ninaomba tu niseme kidogo kama usia tu mdogo kwamba huko mnakokwenda katika kujitafutia maendeleo yenu binafsi au maisha binafsi, mtangulize utu na ubinadamu na sio vitu. Yaani falsafa ya kupima utu wa mtu kwa kuangalia utajiri wake au utajiri wako binafsi. Kimsingi, elimu ya chuo kikuu imewaongezea au kuzikuza IQ zenu, that is intelligence quotient. Ukimwona mtu anajitoa katika shughuli za jamii kama vile kuchangia elimu, hata kuwalipia watoto wa shule elimu zao kwa wazazi ambao hawana uwezo wa kumudu hizo karo, anachangia kujenga madarasa, zahanati na utunzaji wa mazingira na huduma nyingine za kijamii, basi mtu huyo anayo IQ kubwa, hajitazami binafsi, anatazama jamii inayomzunguka. Kwa mantiki hiyo, huko tunakokwenda katika jamii kupitia shughuli mbalimbali tutakazozifanya, iwe ni utumishi wa umma, sekta binafsi au ujasiriamali, vipimo vya kuongezeka IQ zetu baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu visibaki katika kudadavua nadharia mbalimbali pekee, bali viishie kwenye kugusa maisha ya wengine, kutanguliza mbele maslahi ya taifa, uzalendo na kuepuka rushwa pamoja na ubinafsi ambao kwa mtizamo wangu huyu ndiye adui mkubwa wa maendeleo ya umma.